Cha kwanza, wakati ambapo Mungu amekupatia sauti, samahani, nyote mnasikiza Kiswahili, mnasikia Kiswahili? Wakati ambapo Mungu amekupatia sauti ya mziki, haujafanyika kuwa mtumishi, bali umepewa nafasi ya kwamba vile utaendesha maisha yako unaweza ukawa mtumishi. Sauti ni karama, ni gift. Sauti si utumishi, maana si kuna wale wana sauti na wanaitumia kutumikia shetani, wanaimba secular, wanaimbia wanawake na wanaume. So wakati ambapo umepewa sauti, kile umepewa ni nafasi ya kwamba kwa kutembea na Mungu vile inafaa, unaweza ukainuka. Na unajua kwamba mwanamuziki ako na nafasi ya kuinuka zaidi ya wachungaji. Unaelewa hiyo? Mnajua mwanamke anaitwa Eunice Njeri. Eunice Njeri alichomoka akiwa kanisa inaitwa Harvest hapa Kangemi. Mnajua, mnashasikia hiyo kanisa? Wangapi hawajawahi sikia? Hamjawahi sikia, lakini Eunice tunamjua, si ndio? Mshasikia pastor wa hiyo kanisa? Hajulikani, lakini Eunice amefika wapi? So mwanamuziki, mwimbaji, uko na nafasi ya kwenda zaidi ya mchungaji pahali ataenda, kama Mungu atakusaidia utembee na yeye. Lakini kile ambacho nitaguzia tu leo kidogo tu, niko na dakika 2 zimebaki. Ni nini kinazuia waimbaji kuinuka? Ni vizuri wakati nakupatia nafasi na utaenda na ujiite mkutano na uite Mungu wako mkutano. Vitu viwili ama vitatu vinasumbua. Mimi najua kwamba wengi husema kwamba ni nafasi ndio wamekosa ya kurekodi ama nini ama nini. Lakini nikikwambia ukweli kama producer, hiyo ikwangi ni sababu, maana wale watu tumejaribu kurekodia hata miziki ya bure. Wale tumerekodia miziki ya bure na tunawapatia, tunasema enda Mungu akuinue, ni mamia na mamia na mamia na hawakuinuka. Kwa sababu sio recording kuinua watu. Unajua ni nini huinua watu? Haleluya. Ni kitu kwa kizungu tunaita consecration, utakaso. Nilikuwa nikisoma haya maandiko juzi, nikakutana na andiko fulani hapa. Si mnajua Sulemani kwenye Biblia? Solomon, eh? So maandiko yanasema katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, First Kings chapter number 11 verse 9. Wafalme wa Kwanza, wacha nisome kwa Kizungu alafu nitawaelezea kwa Kiswahili. So maandiko yanasema hivi: the Lord became angry with Solomon because his heart had turned away from the Lord, the God of Israel. Suleiman alikuwa na nani? Alikuwa na gift ya hekima, si ndio? Cha pili alikuwa ni mfalme, si ndio? Cha tatu alikuwa ni mtoto wa Daudi. Basi huyu Sulemani ndio yule ambaye maandiko yanasema wakati alizaliwa Mungu alimpenda, akatumana akasema, Daudi, huyo mtoto wako umezaa nampenda, niitie Jedida. Si ni Sulemani? Lakini maandiko yanasema namna gani? Mungu akamkasirikia. Okay? Acha nikutafutie kaandiko ambacho kaliniuma hapa. Verse 14 inasema hivi: the Lord raised up against Solomon an adversary. Mungu, maandiko sinema yanasema the Lord. Mungu akamuinulia Suleimani adui. Unasikia hapo? Unaelewa? Mungu akamuinulia Suleimani adui. The Lord raised an enemy against Solomon called Hadad the Edomite from the royal line of Edom. Waliinuliwa kadhaa, lakini nimesoma huyo mmoja, nafikiri tunapata hiyo point. Mungu akampenda, Mungu akampea jina personally. Lakini tena kwa sababu Mungu alichoka na yeye, Mungu mwenyewe akainua maadui wa kumpiga. Isikufanyikie in Jesus name. Mungu asiinue adui wa kupinga huduma yako katika jina la Yesu. Because Mungu anaweza kupenda, lakini huyo Mungu apinge tena kuinuka kwako kwa sababu ya nini? Kile anataka ufanyike ndiposa akaweze kukuinua. Kukosa utakaso, vitu viwili zinasumbua sana. Mwanamuziki mwenye anapata nafasi kidogo anasumbuliwa na kiburi. Mwanamuziki mwenye hajaanza, hajapata nafasi, anasumbuliwa na utakaso. Wacha nikwambie, unaweza kuwa na talanta ya hata inakaa aje, lakini kama utakaso itakosa, ni kumaanisha wakati Mungu atakuinua, shetani atakutumia kwa madhabahu, Mungu anaweza akazuia usiinuliwe.
Yesu anatupenda sisi wote. Na wacha niamini kwamba nyinyi wote, mwenye atashinda na mwenye atashinda, kwa sababu mtatembea na Mungu, mtakuwa na band zenyu. Na naomba Mungu katika jina la Yesu Kristo ya kwamba hata katikati yenyu hapa kutokea wanamuziki wa kimataifa kama vile Nigeria inatokea. Nini kinazuia? Nini kinafanya Kenya ya kwamba mwanamuziki atokee wa kimataifa? Nini inafanya ya kwamba tukiwa na Rhema Fest tutatoa wanamuziki Nigeria? Au ndio watakuwa main, na hapa tuko watu 48, 58 million sahi. Na shetani ashindwe in Jesus name. Hii safari ambayo nimeanza ya kuwa wanamuziki ni safari kwangu mimi mwenyewe inaniitia vita. Maana ibilisi angetaka mkae chini. Lakini umesikia kile nimesema, utakaso utakosa, utakaso ukikosa, nasema utakatifu ukikosa, Mungu mwenyewe atatafuta vile ukose kuinuka. Ndio unakuta kwamba wengi wanaimba sauti za ajabu kwa madhabahu za kanisa, lakini nafasi ya kutumikia Mungu kimataifa imekosa. Lakini Mungu akikuona na kipendezwa na wewe, Mungu anaweza akakuinua. Sema amen. Watch be Rehoboth kuja. Huyu kijana wangu wengi wenyu, nani anamjua huyo? Wangapi wanamjua? Kama watatu wanne wenyu. Mnamwona kwa TV? Huyu kijana ametoka Nigeria, ameenda kuimba akiwakilisha East Africa Nigeria tarehe 5 mwezi wa 12. Lakini si kwamba wetu wanamjua. Haleluya. Haya, mpigie makofi basi. Unajipigia makofi bwana. Ameenda Nigeria kuwakilisha East Africa. Si kwamba Wakenya wanamjua, lakini Mungu alimpatia nafasi akaenda kuimba nafasi ambayo Christina Shusho aliimba last year. Kwa ministry alienda kuimba mbele ya watu nafikiri zaidi ya 20,000. Akalipiwa fare kwenda na kulipiwa fare kurudi, na wakati alirudi alinipatia bahasha ambayo iko fine. Bahasha ambayo imetosha kulipa mshindi hapa miezi kadhaa. Lakini unaona kwamba hapa Kenya hajafika kujulikana. Lakini kile Mungu alimfanyia iliingia kwa moyo wangu. Wacha Mungu asaidie wengine wainuke katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Mungu akusaidie unyenyekevu. Mungu akusaidie ukaweze kupigana vita vya utakaso. Unajua maandiko yanasema Mungu anaangalia pasiri, Mungu anaangalia pale pa kujificha, Mungu anaangalia pale pasiri. Mungu anaangalia bidii yako, kufunga na kuomba Mungu anaangalia. Na wacha Mungu akusaidie hii nafasi unaenda kutumia hapa na ukaweze kuinuliwa katika jina la Yesu. Na tumpigie huyo Mungu makofi kwa jina la Yesu. Hallelujah. God is good, God is good. God is good, God is good. Aya, we are blessed. Let us say, tuseme kaombi kadogo. Tuseme tu kaombi kadogo. Wewe mwenyewe utatazama online, utatazama kwenye TV, na wewe ni umeitwa katika utumishi. Umesikia ujumbe, tafadhali tuombe ili ombi. Najua kwamba hakuna katikati yetu ungependa kwamba Mungu akuinulie adui. Na maandiko yanasema hivi ya kwamba Mungu huinua wanyenyekevu, lakini Mungu mwenyewe huwapinga wenye kiburi. Kwa maneno yako mwambie Mungu, umenipa sauti nikutumikie. Nisaidie kujitakasa na weka kiburi mbali na mimi, ukaweze kunitumia. Kwa maneno yako tu omba hilo ombi, whether uko hapa, the contestants ama uko nyumbani. Because what I'm telling you, I'm telling you as a, nimeanza kuwa baba miaka zaidi ya 20, nikiona watu wakishindwa kuinuka katika gospel, najua kile nasema. Mwambie Mungu akusaidie, moyo wako uvunjike na kubondeka. Maandiko yanasema katika Zaburi 51, moyo uliovunjika na kubondeka Mungu atawaidharau. Kama utabaki moyo wako umenyenyekea, Mungu atakuinua. Kama utatakasika, uhesabiwe haki, Mungu atakuinua. Sisi tuko hapa, Mungu ametupatia mashini, ametupatia jinsi ya kukusaidia kuinuka. Mungu mwaminifu, I pray, Lord of glory, Mungu wangu umenipa hii kama huduma. Oh, nisaidie Mungu ajabu kutoka kwa hii huduma. Watu wako wakainuke, watu wako wakafike kwa mataifa, watu wakaweze kujitakasa na tukaweze kunyenyekea. Hata mimi natamani kuinuka zaidi, hata banda ambayo tuko nayo tunatamani kuinuka zaidi. Waimbaji wa madhabahu haya natamani wakainuke zaidi. Bwana Mungu mwaminifu, huduma ndio hii imeanza leo kwa level nyingine. Waimbaji watainuka, waimbaji watainuka, na sifa na utukufu zitaenda kwako, maana unastahili sifa na utukufu Daddy.
Mwambie Mungu akusamehee kama kunaweza kuwa na sababu katika anga yako ambayo inaweza fanya akupinge. If there is any reason inaweza fanya akupinge, mwambie Mungu akusamehee. Kama kuna hukumu iko juu yako, unaitwa mwenye kiburi, unaitwa mtu wa madharau, unaitwa mwenye dhambi, tubu mbele yake, mwambie Mungu niondolee, ukapendezwe kunipa nafasi na mimi nikuwakilishe mataifa, nikusifu kwa wimbo mpya, unipe nyimbo mpya, mwaminifu wangu, nisamehe dhambi, niondolee hukumu juu ya anga yangu, anga ya huduma yangu, niondolee hukumu Bwana, juu ya anga ya huduma yangu, niondolee hukumu dadi, ukapendezwe kuniinua. Hata leo Mungu akasababishe ukagunduliwe. Hata leo Mungu akasababishe ukagunduliwe. Mungu akuondolee hukumu juu ya anga ya huduma yako. Mungu akuondolee shtaka lolote la kiburi, shtaka la dhambi. Mungu akuondolee chochote hapa, kama kinaweza kuwa ni madhabahu ya familia inazuia hata huduma kuinuka. Mungu akuondolee katika jina la Yesu. Father, we thank you. In Jesus Christ's name. In Jesus' name. Amen. Hallelujah. Hallelujah.